Very good. Try to eat so you can gain some weight.
Mama, es geht nicht. Du weißt, dass ich manchmal sogar sehr viel esse und es passiert trotzdem nichts. Ich habe schnelle, wie heißt das? Hat mein Papa mir auch gesagt, dass er das auch hatte. Schnelle Stoffwechsel. Metabolism. I cannot do anything about it.
My son is small, eh? Small and tall.
Was hast du gesagt?
I say you are small and tall.
Not small.
You are slim.
Not small. Okay, mal.
Akodini, slim, not small, slim. Slim and tall. Nataka kumpikia. I feel guilty as a mother. Mtoto alirauka job, amerudi kwa nyumba, hakuna chakula. Let me cook. Let's cook for him, guys. Tupikie haraka haraka. Alafu he's going away with his girlfriend. Kalas mpaka Monday.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nilikuwa nasema nini? Guys, hii maisha ni fupi sana. Na sisi wanadamu ni watu wa tunataka vitu mingi. We want everything, literally. We want everything, everything good. Mara nyingi hatuwezi kuafford hizi vitu. So naomba, just humble yourself. Ile Mungu amekupatia kidogo, nyenyekea and make yourself happy in the little things you have. Because you know what? You are better than somebody somewhere. Kuna mtu mwingine ako na zote lakini anaugua. Watu wako na magonjwa mbalimbali inawakosesha usingizi. If you can sleep good. Mliona ule msichana alikuja kwa platform yangu na triplets at 22. It's not easy. It's not easy. Na ukifika 40 na uko na watoto, wacheni kuzaa. Life begins at 40. You have to enjoy a peaceful serenity. Kulea watoto sio rahisi. Imagine at 40, you still want to give birth and take care of mtoi. Mtoi anaamka saa 8 za usiku. Watoto wadogo waamkanga saa 8 za usiku. Guys, mimi ninajipenda sana. Kuna age ingine ukifika unasema alhamdulillah, hata umefika hiyo age. So make the best out of ile God amekupea. It doesn't matter unaishi wapi, bora uko na chakula, uko na maisha, uko na health, watoto wako wazima. What do you want again? Nini tena unataka? Huyu Joygal hajanipatia picha. Guys, I've been selected in some forum, a very good forum, na wanataka picha watengeneze flyer. I'm good, Sir Erico, I'm good. Wewe uko 24/7 live, wacha hata 27. Sasa ndio sifungi kabisa. Ile picha nilikuomba iko wapi Joygal? Picha. Hello.
Hapo amenitumia, acha nikutumie saa hii.
Tuma saa hii ndio nisisahau.
Nikutumie.
Ati?
Sawa. Nakutumia.
Haya.
Guys, we have events. One event is on Sunday from the Acholi community, and another event is on the 15th of November. Official events za Nyako. I'm going to be recognized as a very, very English yawa. Mwanamke mkakamavu, mwanamke jasiri, mwanamke bomba. Yeah. These communities, they are going to crown me because I think they have been here, they have seen me, they have seen what I did, they have seen what I'm planning to do. Ni watu wako chini ya maji. So wamejitokelezea tu, they want to crown me because they think I am worth more than what people give me on this platform. It is just a form of appreciation. Yeah. So that is Acholi, and the other community is Nigerian community. So mnajua hizi stories za Nigerians wako na majesty, kingdom, hizo vitu zao. So they want to recognize me and crown me as somebody out there that deserve better. And the events are official, both of them. Yeah, the Acholi is official, the Nigerian one is also official. So ni events itatakikana ni dress as the majesty they want me to be, as that special woman they want me to be. And ninawaomba mtani support. You my followers, mkuje mni support.
Ja.
I was just asking, do Essenville,
Was denn?
what did you eat yesterday?
Chapati.
And?
Nutella.
So I make for you food.
Musst du nicht.
Yeah, but du hast noch nichts gegessen, oder?
Nee.
Yeah, then I make for you. Only you. The rest will eat later.
Ich und Shanti, also Shanti geht ja mit mir weg.
So I cook for both of you.
Shanti, willst du noch essen, bevor wir gehen? Willst du essen, bevor wir gehen? Ja. Ja.
Okay.
Thank you.
So you are going away for the weekend?
Ja.
Okay. Very good. Try to eat so you can gain some weight.
Mama, es geht nicht. Du weißt, dass ich manchmal sogar sehr viel esse und es passiert trotzdem nichts. Ich habe schnelle, wie heißt das? Hat mein Papa mir auch gesagt, dass er das auch hatte. Schnelle Stoffwechsel. Metabolism. I cannot do anything about it.
My son is small, eh? Small and tall.
Was hast du gesagt?
I say you are small and tall.
Not small.
You are slim.
Not small. Okay, nein.
Akodini, slim, not small, slim, slim and tall. Nataka kumpikia. I feel guilty as a mother. Mtoto alirauka job, amerudi kwa nyumba, hakuna chakula. Let me cook. Let's cook for him, guys. Tupike haraka haraka. Alafu he's going away with his girlfriend Kalas mpaka Monday. So I want to cook for him. Hebu nione nitapika nini. Robin ako Kalas mpaka Monday ndio nitamuona tena. Oh, God.
Steak ndio naweza tengeneza haraka. Mikael na Sara watakula jioni. Na watengenezea nini na mkate. Steak na mkate. That is the only food I can do fast. Haraka haraka. In less than 20 minutes chakula itakuwa imeiva. Umesahau rosary leo. You even want to know where my rosary is? We? I'm good. My breakfast, yeah. Nakunywa chai. So let's make quick food for Robin. Akule. Mnaweza kuniona hapo, si ndio? You can see me there. I hope iPad yangu haitaanguka. Oh, God. Baby. Uko aje? Niko salama. Mungu ameniweka, nashukuru. I think I'm doing well. So well that I cannot complain. Mi niko salama, nashukuru guys. Siwezi complain. Naweka light. Ring light. For a better camera view. Mnaweza kuniona? Haya, so tutengeneze chakula. Chakula haraka haraka. Ah, niko na chicken wings hapa. Basi niko na chakula mingi. Hiyo nitapikia Sara na Mikael for a change. Maiye maiye atieno. Hey. Hii natuma Sara kwa duka. Sara, das kann nicht sein. Komm mal hier bitte. Hey. Hiyo anaenda kununua na sitaki kujua. So, I bought mozzarella, alles weg, ja?
Ich habe keine gegessen.
Who took mozzarella here?
Ich nicht.
I bought mozzarella.
Ich hab gar nichts gegessen.
Am I crazy? Alles weg.
Oh, wer ist Adrian?
Super.
Ah, der.
So hata hizo vitu nilikuwa napika, nataka kupika ni ndoto. Mozzarella weg, alles weg. Sasa hii ni nini? Nani anasema hapo Vanzin? Vanzin otemang.
Mozzarella just the other day. Am I crazy? This is the quickest meal I can do. Yeah, unfortunately. I buy mozzarella to make salad, but it seems, you know, my son comes in my kitchen nikishaenda kulala na girlfriend yake. They want their privacy, their freedom. So I don't know what goes on in this kitchen when I'm not around. Jikoni ni yako peke yako if you are alone in it. Lakini kama uko na wageni ujue sio yako. The bad part of it is hawasemi. Ni vizuri kusema. Sasa ona nimechafua. Ni vizuri kusema. It's very important to tell somebody. Nimetumia hii kitu imeisha. If I knew sina mozzarella ningebuy. Because I was outside. I went out, guys. Hebu nitengeneze concoction. Nikunywe. So hizi nyanya Girlfriend ya Robin ana nini? Ana fix kiti. Huku Europe you buy things in parts and you fix it yourself. So she's fixing. Kuna kitu ananifixia, nitawaonyesha. Ananifixia kiti. I bought some seat for Mikael. Tunapika pale. Yao. Let us behave like we live in Europe.
Ein Jahr. Ja, da
Siwezi afford the ticket, guys. Sama ananiita babe.
Ich wollte nur einen
Nyako anabembeleza. Akule nyama, koma. I'm cooking for my daughter. My daughter-in-law. Alafu we are going to see hiyo kiti ametengeneza together. She's doing something for me. So I'm appreciating her by cooking for her. Hii ni sweet corn. Hizi huwa zinaletwa Afrika wakati wa njaa. Kuna mtu anasema ati eti daughter in law. Esi, kama wewe ni mwanamke uko na kuma na ulizaa, lazima utakuwa na vizazi, vijukuu na vikukuu. Sawa? Ndio nimesema okay, daughter in law. Sawa? Ni wapi hujaelewa? Yangu imeoza. Dogo die imeoza na uko hapa unaniwatch. Si ukaoche uangalie ya mamako. Mamako ako na kuma ijaoza na uko hapa una watch mwanamke ako na kuma imeoza. See your life. See your life, oh.
Haya, tupakue. Tupakulie.
Ich meine ja.
Mimi na Sara tutakula baadaye. Tutakula jioni.
Ja, klar. Ja.
Ja, noch
Hä? Rutschenverkauf ist normal.
Ja, okay, aber
Ja, das ist echt so. Ja, das ist echt. Das ist echt.
I'm a good chef. Thank you. I'm trying. I love kitchen. Kitchen is my passion. Napenda jikoni sana. Aki PayPal ya Mwajei ilifanyia ile kitu.
Lehrer.
Waeze msaidiaje? Nasikia imetolewa $500.
Corona.
We, nikome. We unataka mushene na sikupati. Sasa mambo ya Mwajei tunaingilia aje we na wewe? Mimi sipendangi mushene. Nikome.
Nein,
And those are the advantages of living in Europe. PayPal is safe in Europe. It's just a phone call away. Hello, my name is so and so and so. I am born this date, date, date. My PayPal 123. Advantages of living in Europe. We Joy Girl, nitafutie picha nzuri. Hizi ni gani sasa? Unataka nikaaibishe Nigerians. Hizi ni gani? Wacha nitumie. Hizi ndio picha Joy Girl ameget. Hey, na Nigerians wenye wanaishi US. Hey. Kwanza nikisikia accent yao mi huona ni kama nimewasahau hata jina. Hebu Mama Peri, hebu tuma. Joy Girl anani enjoy.
Ach so, weil das
I told Joy to get pictures from Lynn. Because hiyo ni nini? Hiyo event ni official. Hatuwezi tumia tu picha yeyote hivyo. I'm waiting for the meat, guys. The meat is meeting. Is Shanti so white? Hello? Let me go and check. No, let me check.
Janabi needs me. Au anitombe. Mimi sitafuti mboro. Mboro zimetoka kwa village. Mboro zinatomba kila kitu kwa barabara. Unikome na unitue. Mimi kuna mali nimetangaza natafuta mboro. Are you for real? Hizo mboro za kutembea everywhere sitaki mimi. Kome na unitue. Mko na akili kweli? Janabi needs. You need me where? Nantie samano ng'otho. Mane ng'otho mit. Munikome. Where Shanti?
In deinem Zimmer.
To come for the food.
Mama, ich muss das hier wegräumen.
Ah, mane Janabi ng'otho na onge. Uketa igowi makia. Shanti, tell Shanti to come for food. Das Essen ist fertig. I'm done.
Dankeschön. Danke.
So, we are done, guys. So, I can put a drink for myself. Hebu tukunywe kakiru. Let's drink something. We, guys. Lazima nizime fridge. Inatoa ice mingi sana. We, hebu niizime. Huwa ninasema naizima, naizima na siizimi. Inatoa ice mingi sana. Let me put it off. Tuko na fridge inatoa automatic ice. Fridge ya watu wa TikTok. Hii TikTok ukiomba kitu, omba kitu utakumbuka nayo TikTok. Usikuje tu hapa nataka nataka alafu unanunuliwa kitu hautakumbuka nayo TikTok. Mimi mmeninunulia fridge nitawakumbuka nayo. Tena quality mzuri. Very good quality. Wacha niizime kwanza kabla nisahau. If you don't stop it, it will produce ice and produce and produce, and you operate it with your phone. You operate it with your phone. Let us put it off. Ndio hiyo fridge. I put it off. Lazima hiyo place ya ice. Unaona? Usipozima ina produce, ina produce, ina produce. Let me put it off. Nazima zote. 'Cause it's too much ice. Mimi nasema nazima sizimi. Alafu iko na kamera inakupiga picha, ukitoa kitu inakupiga picha. Ukirudisha inakupiga picha. Nimezima hizo ujinga zote. Ni nini fridge itashinda imekupiga picha ni kama unaiba?
Nimezima kamera. It used to irritate me. Ukitoa kitu inakupiga picha. Ukirudisha inakupiga picha. Ah, nilizima. Ya security. Alafu inakuambia leo umechukua maziwa, upanga kununua maziwa. Ama inakuambia maziwa imebaki kidogo, ongeza. Ai, nilisema hapana. Hizi teknoloji hapana. Na ndio niko na Alexa pia. Alexa pia iko na hiyo tabia. Alexa ina record mpaka sauti ya ngono. So ukiwa na Alexa, don't put it in your bedroom. It will embarrass you. Na Alexa pia iko na kamera. Ina record kila kitu. Mi yangu nilizima, sitaki stress. Hizi vitu za wazungu guys, before you buy them, inform yourself. You might buy something that will cost you your life na ujui. Mnacheka. Mnajua Alexa ndio nini? Kuna mzungu mwingine aliua bibi yake Amerika. Kuna mzungu aliua bibi yake Amerika kwa bedroom. He didn't know Alexa is recording everything. When the police came, he said he didn't know, he don't know what happened to the wife. Polisi wakachukua Alexa, wakaenda nayo. Alexa ndio ili reveal what happened.
Wasser, Junge, ne?
Alexa records everything. Hebu angalieni sahani ya Michael. If I am not a good cook, who am I? Mnakumbuka hii sahani like 20 minutes ago. Angalieni. Mimi ni mpishi mzuri. Clean, clean, clean. Clean. So mimi chakula yangu na nani nitapika jioni. Na Sara. Tutapika jioni. Ah. Guys, yani watu 1400 hata money gun tu. Sasa kuna watu wanafikiri ninaishi vizuri kuwaliko. Juu nimepika nyama nikapatia watoto kwa kamera. Wacheni roho chafu. Sasa mnani expect nikule mawe? Mtu anaona kitu mama gani nitamshinda. Wacheni kukua hivyo. Mtu alikuwa anataka kutuma lion akarudisha lion akasema afadhali nipeleke Kondeleman. Kondeleman is a billionaire. Weka tu hapo. Kondeleman, Mwiti, wengine sitawataja juu watanikasirikia. Anabenta, Cheryl Gabriel, Tikingawa, Tisian. Watu wako na pesa hapa, shauri yako. Mi ndio sina, mi nilimisuse zangu. Ndio nimerudi ulingoni. Msini treat like burnt sacrifice hivyo jamani. Hey, be nice. President ali misuse pesa. Amerudi kutaptap. Give me a second chance. I'm going to behave. Mtu anacheka. Mi nilisota. And I made it public by the way. Juu siaibiki. Kupata ni bahati. Mwisho ni lazima. Hakuna kitu haina mwisho. Hakuna kitu haina mwisho.
Na pesa ni mgeni, ikikutembelea itunze, inaweza tembelea mtu wowote. Imagine I was supposed to be drinking something. Talk, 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 talk. Forget. Mtu alifanya nini hapa jana? Guys, sio kwa ubaya. Nani anafikiri nani? Rihanna is overworking. Rihanna si atazeeka haraka. Na hiyo speed ya kuzaa. Hata kama kuna do. Hey, hata kama ni ngono. Na ninasikia Rocky amebeba. Rocky ashatomba celebrities wote. Stetu. Nasikia huyo kijana amebeba mizigo. Si Rihanna is overworking guys. Ama nyinyi mnaonaje? Wacha nikondeshwe na ya kwangu. Mpaka ile jina yake ya Riri inapotea. Hey, Riri. Riri ako on the fourth child. Na first born hajaongea. Cardi B pia niliona matako zake zinaanguka. Anatembea kama nini, kama mbuzi. Me, me. Ameweka matako, matako zinaanguka na mimba ndio hiyo. Cardi B yako mimba namba ngapi? Sijui wana compete. Are they competing? Kuzaa ni fashion US. Muliona matako za Cardi B? Cardi B anatembea hivi. Ameweka matako zinataka kuanguka, anakaa kama mbuzi. Hey. Majenzi, mtatuonyesha maneno hapa nje. Muliona Cardi B? Mtu hajaona, wacheni niwaonyeshe. Niona Cardi B nikasema Mungu, hizi ni gani sasa? Hebu acha nimtafute. Wait. Cardi B. Cardi B anatembea kama mbuzi. Alafu ako na ball. Baby ginene. Baby nambakia nango. Alafu kila mtoto pia ako na baba yake kama Nyako hivi. Jesus Christus. This is painful to watch. Nataka ile video anatembea kama mbuzi. Very painful. Na Lil Kim, muliona Lil Kim? Lil Kim naye anatembea hivi. Akiingia kwa stage, Lil Kim naye anatembea hivi. Matako moja sijui daktari aliweka kushinda ingine. Hey, my United States of America. Mutatuosha maneno. Hebu nifanye niende shopping. Niandike list ya shopping, nikondeshwe na ya kwangu. Hebu Vitu mumeona imeisha hapo kwa kamera. Niandike kabla nisahau. Shanti. Shanti alikuwa anataka hizi vitu za Kenya. Na zile zingine sijui niliweka wapi. Hebu tuandike. Kitunguu. Kitunguu. Nyanya. Orange juice. Nini tena nafaa kubuy kabla nisahau? Nyama ya nini, ng'ombe? Nyama. Naona hapo nyama imeisha. Nini tena nafaa kubuy? Steel wool nilitoka nayo Kenya, niko nayo. Kwanza niko nayo mpaka ya Kenya. Mozzarella. Thank you very much. I almost forget. Mozzarella. Thank you. Dengu. Dengu napeleka wapi? Pitu. Kwani mimi niko nafanyanga ngono? Nikanunue pitu. Toothpaste. Nafaa kununua nini tena? Mafuta ya chapo. Butter. Chapati. Buta. Kwanza butter ni number 1. Butter imeisha. 8. Juice nimeandika. Bread. Dankeschön. You are very good students. Content paid big time. Content yangu imenipatia mpaka title deed. My content paid big time. Ni vile tu I was careless with my money. Otherwise, sahi I will be rubbing shoulders with who is who. Because I became a millionaire. Within a year, I was a millionaire. But I went broke. The faster the money came is the faster the money left. And I was a millionaire as in a millionaire. Not in 10 million, not in 15 million. I had money. Good money. That came with the content. Wachana na hizi tulikuwa tunachanga changa. Hizo zilikuwa zinaendea foundation. Pesa ilikuwa tu ina flow in na content. Unasimama tu hivi. Mimi nilikuwa nasimama tu hivi kwa kamera. 30 lions. Ama naenda tu kwa guest ya mtu 15 lions. Easily. Wale watu walishuhudia wanaweza sema. So I think it was because of my content. Kwani ni ya Sheito. Mamako alinipeleka kwa mganga. Kwanza mganga aliniambia nimpigie simu. Umenikumbusha. Wacha nipigie mganga simu. Mimi niliblock mganga. Mwizi. Namba yako napeana polisi. You know. Chunga mdomo yako. Nimwambie nitakupiga jini. Jini mji. Hii conversation nikiwaonyesha. Bloggers wameharibu stories tamu tamu kwa hii platform. Mimi nilikuwa naachilia.
I am the mother of stories when it comes to real time stories. My friend, you are missing out. Juu ya bloggers. Wacheni nifunge dirisha. Guys, aki mimi naona niko limited kwa hii apartment. Hati hakuna kupiga kelele. Hebu muone vile mtanitafutia nyumba ingine yenye naweza piga nduru kama ile nyumba yangu ya social. Hapa hakuna kupiga kelele. Yawa. I am limited. Niko tu na jirani moja na ni mzee. Ni mama mzee. Nikwende wapi? Unatoa nguvu ya wapi ya kuniambia kwenda? Block, confirm. Enda urudi na sudo. Guok. Unatoa nguvu wapi ya kunibuli kwa platform yangu? Usihame. Mama Paris, sitahama. Lakini mi napenda kelele. Wajerumani hawapendi kelele. Watu wanapenda hii nyumba. Najua mnapenda hii nyumba. Lakini nyumba haitoshi. The rooms ni kidogo. If I can get 5 rooms, nitahama. Watu wanaipenda, I know. Najua mnaipenda. Hapa kuna kelele. Hapa kuna kupiga kelele. Rent ni ngapi? Unataka kunilipia? You want to pay my rent? Ati rent ni ngapi? Haki kesho guys. Kesho nitaenda sokoni. Hebu niandike hizi vitu Sara amesema. Sara amesema tu ayat sasa. Wait. Sara amesema tu na nini? Sarat. Amesema tu na honey, ketchup. Ketchup. Na nini tena? Tomato paste. Na nini tena? Nitaenda kubai keki. Hizo nilishaandika kwa list ndio hii. Ni vile sina kalamu, nimeziandika kwa WhatsApp. Nikatumia Sara. Nutella. By the way, nilisikia Robin. Big Brother amefika. Big Brother ni nani? Who is Big Brother? Nutella. Big Brother ni nani guys? Hello?
Hello.
Sema.
Joy.
Ha?
Si nimesema Joy?
Hebu fungua kamera useme Joy.
No, siwezi fungua kamera sasa hivi.
Kwani uko wapi?
Niko kwa kitanda.
Sasa hii mapema?
Kwako wewe ni mapema.
Ah. Okay. Mbona unasema Joey?
Simuona hata profile imebadilisha. Si ni Joy sasa hivi?
Ni Joey. Naona tuko ina sombre mood. Hata TikTok mzima. You just feel it.
Kuna vile.
Kwa hivyo huku mimi nimepewa jina Big Brother ya?
Mi sijui, mi nasoma kwa comment Big Brother amefika. Nashindwa Big Brother ni nani?
Ah, karaka, kama mshanipa Big Brother.
Kwani yakure Jaboma?
Nimetoka kazini.
Eh.
Mbona umejishika?
Umesikia Jaboma ametoka kazini guys?
Mbona umejishika tama?
Mm?
Mbona unashika tama?
Mm. Umejisikiaje leo? Umepiga sija call, sija pick.
Ah, wewe unajua uko na feelings ndogo ndogo kama mtoto na ballet.
Nilikuwa tu hapa nikaona umenipigia simu nikasema hata mimi hebu nijifanyeko niko busy. Women, ngoja kidogo ni lecture hao watu wangu, watu 1300.
Yaani ulisema ujifanyeko. No, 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 no. No. Ngojea, ngojea kwanza.
Ngojeni, ngojea, nyamaza, mute kidogo. Just give me 2 minutes.
Ulijifanya ama ulikuwa busy? Before nianze kuongea, ulijifanya ama ulikuwa busy?
Nilikuwa busy.
Okay, sawa.
Niongee. Watoto selui.
Nimemute uongee.
Watoto ndio huyu. Anatuma roses. Ni up. Jabo.
No, sina hiyo time, nimekuja kusalimia, naendelea na shughuli zangu in few.
Jabo msilete feelings hapa.
No, ukweli sileti feelings. Unajua nimekuwa kwa live yangu, nimefungua live almost like 30 minutes, alafu nikafunga.
Sasa feelings ni ya nini?
No, si feelings. Watoto mimi simuelewi. Ati walai Jaboma loves Nyako vice versa. Mbona hao watu wanani mistake?
Jabo maibu tukutane sisi sote na watoto kwa ground.
Ah, mimi sitaki kukutana na watu wa Legio Maria. Unajua
Watoto utamaliza nini? Ginene gifts.
okay, Nyako sema kile kwa unataka kusema.
Watoto utamaliza gifts.
Watoto yuko radhi aende coinless, si anajua?
Sasa zile money gani wewe mtumia ndiye anamaliza hapa.
Sijajua pia namba yake niko nayo, so anajua hajapoteza. Ana invest. Ototo
Watoto amjapo.
is trying to invest.
Oh my goodness. Anyway, mimi nataka kushauri wanawake.
So Nyako, jana nilipokupigia hukushika simu, you did that intentionally ama
Wanawake. Hmm? Mimi hukunipigia simu jana.
no, nilikupigia simu kushika na
You called me today.
yeah, na hukushika na ukasema whenever you call me I didn't pick and that was only one time sijashika simu yako na uka revenge.
Hapana, that is not true. It's not one time thing. Niko na call log, it's not one time thing. Lakini ni sawa, mi sijakasirika.
Ya Nyako, saa zingine siko karibu na simu na siko mi hupenda kuongea na simu nikiwa tayari. Kwa nini nipokee simu na siko 100% kile nitaongea na wewe? Kama kuna vitu zinasumbua kwa akili, sitapokea simu yako.
Sawa. Nimeelewa.
Siko baya. Nilipata miss call yako na nikapata ya pili, but uliona ya tatu sikushika kwa sababu ya nini? Nilikuwa tayari kuna vitu zinasumbua akili, so singeweza kuwa na conversation na wewe.
Amkuwa na huyo toto mali umetoka?
No, no, no. Mimi nilikuwa kwa live yangu, nilikuwa nimefungua live tu kwa naomboleza Jacom before niende kulala.
Jacob si tunamuomboleza Sunday akizikwa.
Ah, hiyo ni yenu, unajua mimi nafanyanga vitu vice versa. Yeah. Lakini kama ulikach, mbona hukushika simu yangu?
Sasa hiyo sitakuwa discussion. Si wachane tu na hiyo story. Nipigie niongee nao watu.
No, iko. Okay, sawa. Acha ni mute ongea na watu. Nende msalani dakika 2 narudi.
Wadau, let me tell you something. Guys, kwanza nyinyi wanawake single, mnajua nini? Don't make yourself available to men. Boyfriend, mbaba, anything, anything. Behave pia wewe uko busy saa zingine. Ukikuwa tu available, utavunjika mguu because men are always busy. Si pia nyinyi mkuange busy saa zingine jamani. Some of you are too available. Mtu ako kwa bafu, haya, mbaba alimpromise nitakulipia rent. Haya, uko kwa bafu ushaeka nini sabuni kwa kichwa, umesikia nding nding nding, simu uliacha kwingine. Yani utatoka mbio, ni kama yani usipopiki hiyo simu, hiyo rent haitalipwa. Si wacha tu simu ilie. Kama huyo mtu ni ako serious, atakupigia tena. Alafu hizi dates pia sio kila wakati unasema ndio. Na yani you are too available. Hata wewe jifanye, jamani, leo niko busy, leo sipatikani. Na hii kitu siwafundishi for the first time. This I think is the second or third time ninawaambia women we are too available, especially wale watu wako jobless. Mpaka unafikiri ukipata na mwanaume uko tu yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Ah, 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 ah. Saa zingine pia kunywa maji na nini, kunywa turungi ulale. Kuwa expensive kidogo. Alafu pia ebu abudu Mungu kuliko kuabudu mfuko ya mtu. Itakuletea madhara. Just saying.
So president ulikatch, ulikuta president amepiga na simu haikushikwa.
Hapana, mimi napiga story.
Wajua historia yako mimi naisikia pia ni kama ulikatch kwa sababu the old me president nimepiga simu.
Utafanya nijikojolee boma nikicheka sana.
No, kwa sababu unakuta the old me president nilipiga simu na haikushikwa. President, yani tena mimi kupokea simu yako, acha nikwambie ukweli, huwa nimejipa muda sana na si ati mbona wanacheka?
Nacheka comment section.
No, basi mimi ndio mtu weza nipigia simu hata mara 10 na upate nitakupigia wakati nikiwa free yani.
Yeah, but I think kuna wanawake tu wako tu available. Hiyo sasa naongea tu kwa ujumla.
Na
Wanawake, hata kama uko na shida, usikuwe tu available.
kuna waona ungetumia message uko na emergency niisome, okay, ningeitilia mkazo, lakini umenipigia na ya tatu nilikata, si ndio? Hiyo inakwambia nilikuwa na shughuli zingine ambazo nafanya, si kwa ubaya. Ukweli wewe ni presida wetu, lakini ati nimesema presida, kwani nimeanza kujisahau kweli? Jackie, wewe ni wetu, but nilikuwa busy, walai nilikuwa too busy tu sana, alafu mi sipendi kuchanganya vitu kwa wakati mmoja, napenda kuhandle things at a time, ndio ni concentrate.
Haya ni sawa, hiyo story imeisha hivyo. Lakini wanawake, please, jifanyie kwa hata wewe ni mgonjwa siku moja.
So hiyo beef hiyo beef imeisha, hiyo beef imeisha, cause nilikupigia au kushika.
Imeisha. Hiyo imeisha. Pia mimi sio mtu wa kusumbua watu. I'm very principled, you know, when it comes to people's privacy and people's freedom. Yani Mimi sio mtu wa kusumbua watu kabisa. Kuingia kwa inbox ya mtu WhatsApp ovyo ovyo huwezi nipata guys. Be like that. Set standard. Utakuwa vizuri guys.
Mbona watu wanasema hadi ketogeni? Kila nikiongea watu husema jambo hadi ketogeni. Yaani mi huwa siruhusiwi kuongea kwa hii TikTok. Nikiongea kidogo tu.
Hiyo story imeisha.
Wacha nirudi kwa mute.
Tidimbri. Jaboma idhi Kisumu. Idhi Bondo.
No.
Guys, did you notice something? The same thing I did to Baba when Baba died is the same thing the son did. Did you notice? Ndio mjue mimi ni Mjaluo kamili. Mliona ama mkuona? Sasa ndio mjue mimi ninajua mila zetu. Mimi ni Mjaluo. That is how we respect elders. Yeah, our elders when they die. And tunabeba mpaka mkuki na tunabeba nini? Shield. Mtaona wazee wakijitokelezea pale kwa boma ya Raila kabla zikwe, mtaona wakichant, they will be chanting and singing with mkuki going and coming back like you know, wanataka kukudunga. That is how Luos used to do it, you know.
Umesema wazee.
Yeah.
Maajuza.
Wazee, yani wakongwe, mtaona wazee wakongwe wakitokelezea pale
Na mkiniona na mimi nimebeba mkuki pia mimi nitakuwa ni mzee.
na wamevaa ligala. Do you know what is ligala?
Na hiyo siwezi jua.
Guy, mi nimelelewa bara. Alafu nilikuwa naenda kwa hizo matanga za kitambo nikiwa mdogo. My grandfather used to do those things, you know.
Jackie, watu wanauliza Joy ni nini?
Hmm?
Watu wanauliza Joy ni nini?
Kwani ina umuhimu gani wajue jowi ni nini? Wacheni kutusumbua. Juu mimi siwalizangi aterere ni nini. Mnikome. Kwani siri zote za Wajaluo mnataka kujua?
No, waeleze tu.
Siwaelezi, we waeleze, we pia ni Mjaka.
Mi sijui, walai tena.
Aya, mimi sielezi.
Ukweli wa Mungu, ningekuwa najua ningewaeleza.
I can miss your dictionary. Waende wa Google. Luo is the first language in the whole world. Na iko kwa nini? Iko kwa dictionary. Nendeni mka Google. Msinisumbue.
But kuna mahali nilisoma kwa comment Joy inamaanisha sijui kama kalausi, kitu kama kalausi. Ni ukweli?
Do you know what is kalausi?
Kalausi donga paka ama?
Kalausi is like auka. Kalausi, auka.
Apaka. Apaka hizi.
No. Those are three different things. Kalausi and auka are same, are close. Because kalausi, yamo mar kalausi. Auka. Auka is a strong wind shaking everything. Auka.
A hurricane, si ndio?
Yeah. Apaka is waves, the sea. The waves of the sea. And kalausi ni ile nini? Ile wind na ile nini? How do we call? Ile wind huwa inakuja inafanya hivi ikiendanga.
Tornado.
Ikipotea, not really tornado. It looks like that, but not really. We do not have such things in Kenya.
Yaani Nyako umekaa bara pako juu tornado.
Mimi nimelelewa bara.
Si inapiga huko Amerika hiyo
Wild wind, genau, richtig.
Inapita na nyumba zetu.
Cyclone, yes, yes. Hiyo ni kalausi. And auka is yamo mas strong.
Ah, okay.
Na hii ni jina ya mtu ama ni mtu alijinickname tu?
Hmm?
Auka inaweza kuwa jina ama ni jina ya mtu tu.
Auka is not a name. Auka is a scenario in Luo.
Okay, sawa.
It is like Atieno, the way I'm called Atieno. Atieno is usiku, in the night. I was born in the night. Atieno is describing the time of the day when I was born. Atieno means in the night.
Lakini Nyako nakuona umekuwa comfortable sana kupiga story na mimi.
Na wow.
Watu wanasema jabu mawewa.
So unaonaje wewe? Maoni yako ni gani sasa?
No, mi maoni yangu ni kuwa tumuomboleze baba azikwe vizuri, then tuendelee mboka, hakuna zaidi ya hivyo, kwa sababu hakuna siku baba ataniletea mimi hata shilingi 1,000 kwa meza yangu.
Watoto ameenda.
Tumpe. Sasa mimi naongea na wewe, unaangalia kina utoto.
Watoto si alikuwa anatumapa roses karibu avunje bank.
Unaona hawa waheshimiwa mapolitician hakuna siku watatusaidia. Ni wewe mwenyewe ujipiganie tu, ujisimamie, and ni wewe mwenyewe utajifanya ukuwe wewe vile unataka. But hii tabia ya kufikiria ti mimi natoka kwa familia yake na Raila ama natoka Bondo ama Siaya,
Ndio mimi nimewambia muende muangalie barabara za kwetu.
sijui nitasaidiwa na MP wetu. Guys, msidanganywe, fanyeni kazi kwa bidii, jitume. Hakuna mtu yoyote atakusaidia kwa maisha yako, ni wewe mwenyewe.
Watoto nango.
Ber ahinya Prezo, idhi nade?
Idhi adhi maber.
E waywago tinga ma Wunyalego chuma.
Upango nango.
Wan to dong wadembore ademba ka waneno mana e TV kaka piny chalo.
Kwa hivyo unaenda matanga ama?
E nagombo dhi to koro
Nyako nita drop uongee na utoto kidogo.
gombo.
Hapana, usidrop. We Jaboma, wacha feelings. Ni nini?
No, si to feelings. Mbona unasema niko na feelings? Mi najisikia tu
Aya, wacha nitoe watoto, watoto watarudi baadaye.
nikae comment section kidogo na mimi pia. Utoto vile amedrop hiyo maskini. Si utafanya huu kijana wenyewe aanze kunichukia.
Comment section mnasemaje? Comments fupi fupi.
Kwa amesema nikae hapa. So ibiro karango, ibiro karango.
Comment section nyuanga wajinga. Oh my goodness. Always blessed I. Ati nini Jaboma?
Una land Kenya lini?
An Kenya pok anyiewo kata ticket. I'm planning nini? Hii mambo ya foundation ndio inanileta Kenya.
Nyako idhi marach. Idhi marach. You can't be telling us you're coming to Kenya and yet you have even not booked the ticket.
Ticket si unaweza pata last minute. Kwanza last minute ndio wanga cheap.
Yeah, I know it's cheap, but you have to plan yourself.
Kama last week nimeona ticket ya business class last minute wanauza 1400.
Jackie, you Jackie, you have to plan yourself. Everything which is cheap is expensive. Believe me.
Aki natamani kupanda business class, lakini nikimagine hiyo pesa naweza lisha nayo watu over 2000, nasema tu wacha tu nipande economy. Sasa business class €3000 for what? Hiyo pesa si nikanunue nayo chakula niwapatie.
No, but you have to be good first before you help others, yeah?
I know, but mi naona hiyo pesa instead niweke kwa business class, afadhali niweke kwa nini? Kwa chakula.
So you mean kama mtu atakulipia business class utaicancel useme akulipie economy alafu the rest of money akupatie ukasaidie nao.
Mtu akinilipia napanda, lakini pesa yangu hivi, hai, mi na budget na wale watoto, afadhali niwapatie. Lakini mtu akinisponsor vile Rozo alinisponsor, napanda.
Okay,
Na ujue mimi business class yangu ishaienda empty.
leo niko na ushauri mmoja wako nitakwambia.
Please do.
Ukiwa na fursa ama nafasi ya kufanya chochote kifanye, kwa sababu haya mambo hayajiregelei mara ya pili. If you have a chance to do something at the right time, do it, because this chance, they don't repeat themselves. Even if today you are able to fly in a business class na utaki, but it must.
Mimi natamani business class. Manake unajua huwa nikitoka pale economy class wanga nyuma. Tukipita unapita watu wa business hivyo.
Sasa wacha mimi nikwambie, there is no different. You are in a business class, I'm in economic, but we're in the same flight.
Ya, alafu wale watu wa business hupewa pombe, mtu anaulizwa are you comfortable, can I massage your legs, vitu kama hizo.
Na sasa na wewe
Alafu unajua nini, mimi huchukuanga economy what, kuna economy something iko karibu nao, yani unaangalia hivi unasema ai, okay, next time nitajaribu. Unaona wakiletewa chakula, nyinyi mmekaa tu,
Wacha mimi nisikudanganye. Usafiri wa ndege ni the same, ni ile tu hiyo first class wamepewa nafasi kubwa, mtu anaweza kaa, but usafiri
They get treated differently jamani, wacha kutudanganya. Si mi huwa ninawachungulia pale,
basi
halafu wako na space ya mguu.
wewe hujasafiri, ni nafasi ile walipo ni kubwa, but the same same. Hiyo ndege ikianguka, hata uwe wa first class pia ataanguka hivyo hivyo.
I know, I know. Kuna time nilitravel na Bensouda Atwoli na bibi yake.
Bensouda sasa, yeah, so ndio nakwambia first or second class or third ama economic, if you are in the same flight, we are all the same. The difference is wewe uko na nafasi kubwa, unaweza enda choo privately, unaweza itisha chakula privately, but chochote kikitokea kwa hiyo ndege, sote we are in one boat.
It's comfortable, yeah. Yeah, japo masio lazima but ninatamani jamani. Kama mtu akinisponsor nitapanda, lakini pesa yangu kibinafsi hapana. Afadhali nikanunue chakula nipatie wale watoto
No, mi sina ubishi na kauli yako. Ukweli sina ubishi na kauli yako. If you decide you don't want to be in first class, but the rest of with your money, but your money you want to support street kids is also good.
with my money, with my money. Yeah, that's a lot of money.
But there are people, kuna watu tu wanapenda hizo, wanapenda tu Kukaa first class kwa sababu hawajawahi kaa na watu wengine. Wajua kila kitu iko na addiction ya? Everything has addiction. Ni kama hii TikTok.
Jaboma. Watoto wanakutumia gift, si useme asante.
Najua mimi naweza omba lion nitumie hapa. Achana na hizo gifts za watoto. Mimi naongea na wewe vitu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.